Ahlan wa sahlan wa marhaban, hujambo mtazamaji. Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. Balozi wa China katika Umoja wa Mataifa apinga uamuzi wa Marekani kuongeza ushuru. Mtiririko wa wasafiri nchini China waongezeka kwa 8% wakati wa sikukuu ya majira ya sikukuu ya mwaka mpya wa jadi wa Kichina. Na China azidi kuimarisha mafanikio katika kupunguza maskini na kupiga jeki maendeleo endelevu vijijini. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. Balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Fu Cong, ambaye kwa sasa ni rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, amepinga uamuzi wa Marekani kuongeza ushuru. Pia alitoa maoni yake kuhusu akili bandia AI na kusisitiza ubunifu wa wanasayansi na wahandisi wa China. Ronald Mutie anaarifu.
Balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Fu Cong, ambaye kwa sasa anahudumu kama rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, amekosoa ushuru wa Marekani na kutoa maoni yake kuhusu akili bandia. Katika mkutano na waandishi wa habari, alielezea upinzani wake dhidi ya uamuzi wa Marekani wa kuongezea ushuru wa forodha kwa bidhaa za China, na pia alitoa maoni yake kuhusiana na akili bandia, yaani AI. Kuhusu ongezeko la ushuru wa Marekani kwa bidhaa za China, Balozi Fu alisema kuwa hatua hiyo inakiuka kanuni za Shirika la Biashara Duniani WTO, akisema kuwa hakuna mshindi katika vita vya kibiashara.
We are firmly opposed to this unwarranted increase, and we do believe that this is in violation of the WTO rules. So that's why China is filing a complaint at the WTO, and also we may be forced to take countermeasures. And let me also emphasize that there is no winner in a trade war. And we do hope that the U.S. should look at its own problems, really find a solution that is beneficial, not only to itself and also to the whole world. And frankly speaking, I don't think that raising tariffs is beneficial to the U.S. itself.
Balozi Fu pia alizungumzia kuhusiana na akili bandia, yaani AI, na kampuni mpya ya China ya AI DeepSeek, akisema kuwa ubunifu wa wanasayansi na wahandisi wa China haupaswi kupuuzwa kamwe.
Technological containment and technological restriction do not work. I think that is a lesson that the whole world should learn, in particular the U.S. should learn. And I've said this before, and I'm going to say this again. Never, ever underestimate the ingenuity of the Chinese scientists and engineers.
Urais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hubadilishwa kati ya nchi wanachama 15 kila mwezi. Mara ya mwisho China kuwa rais wa baraza hilo ilikuwa Novemba mwaka 2023.
Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo na Masuala ya Vijijini, China imefanikiwa kuzuia kurudi kwa umasikini kwa kiwango kikubwa tangu kuanza kwa awamu ya mpito, ikihusisha uimarishaji wa mafanikio ya kupunguza umaskini na ufufuaji wa maeneo ya vijijini. Tom Wanjala na mengi zaidi.
Mafanikio haya yanadhihirisha ufanisi wa juhudi zinazoendelea za kuimarisha na kupanua matokeo yaliyopatikana katika vita dhidi ya umaskini. Kiwango cha kuacha shule kwa wanafunzi kutoka familia zilizokuwa maskini na wale walio chini ya uangalizi wa uwezekano wa kurudi kwenye umaskini kimebaki sifuri. Utoaji wa huduma za afya umebaki juu, ambapo zaidi ya asilimia 99 ya watu waliokuwa maskini na wakazi wa vijijini wenye kipato cha chini wamejiunga na bima ya msingi ya matibabu. Uboreshaji wa makazi unaendelea, huku maendeleo thabiti yakifanyika katika ukarabati wa nyumba mbovu na zile zinazokabiliwa na hatari ya tetemeko la ardhi vijijini. Upatikanaji wa maji safi ya kunywa ni wa kipekee, huku kiwango cha upatikanaji wa maji ya bomba vijijini kikiwa asilimia 94. Mafanikio haya ya kuhakikisha waliokuwa maskini wanapata elimu ya lazima, huduma za msingi za matibabu, makazi salama na maji safi yanaonyesha dhamira endelevu ya kuboresha viwango vya maisha vijijini. Maeneo yaliyokuwa maskini yanaonyesha matokeo chanya kiuchumi.
Kaunti zote 832 zilizokuwa maskini zimeanzisha viwanda vinavyoongoza zikizalisha thamani ya zaidi ya yuani trilioni 1.7 ambazo ni takriban dola bilioni 237 za Kimarekani. Takriban robo tatu ya watu waliokuwa maskini wameanzisha mifumo ya kugawana faida na biashara mpya za kilimo. Aidha, idadi ya ajira kwa wafanyakazi waliokuwa maskini imeendelea kubaki zaidi ya milioni 30 kwa miaka 4 mfululizo. Juhudi hizi zilizojumuishwa zinaimarisha maendeleo ya China katika kupunguza umaskini na kujenga msingi wa maendeleo endelevu ya vijijini. Kwa miongo kadhaa iliyopita, China imeondoa watu milioni 800 kutoka kwenye umaskini, ikitimiza malengo ya kupunguza umaskini ya ajenda ya maendeleo endelevu ya UN mwaka wa 2030, miaka 10 kabla ya muda uliopangwa. Kuanzia mwaka wa 2012, China imewaondoa zaidi ya watu milioni 10 kutoka kwenye umaskini kila mwaka, sawa na idadi ya watu wa nchi ya ukubwa wa kati.
Mkoa wa Hunan uliopo katikati mwa China umeimarisha kwa kiwango kikubwa miundombinu yake ya kuchaji magari ya nishati mpya NEVs mwaka huu ili kukabiliana na ongezeko la mahitaji hasa wakati wa misimu ya usafiri yenye msongamano mkubwa. Jacob Mogoa anaripoti zaidi.
Idadi ya vituo vya kuchaji kwenye barabara kuu za Hunan imeongezeka kutoka 1389 hadi 1975, hatua ambayo imeleta urahisi zaidi kwa madereva wa magari ya umeme na kupunguza kwa kiasi kikubwa wasiwasi wa safari ndefu bila chaji ya kutosha maarufu kama range anxiety. Wakati wa likizo rasmi ya sikukuu ya mwaka mpya wa Kichina, yaani Spring Festival, iliyodumu kwa siku 8 kuanzia Januari 28, ongezeko la vituo vya kuchaji limeonekana kuwa na manufaa makubwa, kwani mahitaji ya huduma hizi hufikia kilele chake katika kipindi hiki.
Inaonekana vituo vingi vya mapumziko barabarani vimeongeza sehemu za kuchaji na sasa hakuna tena foleni kama ilivyokuwa awali.
Zaidi ya hayo, kuanzishwa kwa vituo vya kuchaji vyenye kasi ya juu, yaani ultra fast charging piles, ambavyo vinaweza kuongeza chaji ya kutosha kwa safari ya kilomita 200 ndani ya dakika 3 pekee, kumesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza muda wa kusubiri. Hunan pia imeanzisha suluhisho la kuchaji linalohamishika kama vile roboti za kuchaji na magari maalum ya kutoa chaji ya dharura, hatua ambayo imeongeza urahisi wa utumiaji wa magari ya umeme.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuona roboti ya kuchaji. Zamani tulilazimika kutafuta vituo ama kituo cha kuchaji na kusubiri kwa muda mrefu, lakini sasa vituo hivi vinaweza kutufuata, jambo ambalo ni la kuvutia sana.
Hadi mwisho wa mwaka 2024, China ilikuwa tayari imejenga vituo 35,000 vya kuchaji katika asilimia 98 ya maeneo ya huduma kwenye barabara kuu nchini kote. Katika mwaka huo pekee, vituo vipya vya kuchaji na vifaa vya kubadilisha betri vilifikia milioni 4.222, huku wastani wa vituo vipya 11,500 vikijengwa na kuanza kutumika kila siku. Hatua hizi zote zinathibitisha kiasi kikubwa cha maendeleo ya miundombinu ya magari ya umeme nchini China, huku serikali na wadau wakizidi kujitahidi kufanya safari za magari haya kuwa rahisi, za haraka na rafiki kwa mazingira.
Jamil Hudaib, mtaalamu wa kwanza wa tiba ya jadi kutoka Lebanon, alifungua kliniki yake mjini Beirut na ametumia ujuzi wake huko kwa miaka 30. Anasema kwamba mafanikio yake ya kazi yanatokana na uzoefu wake wa kuishi China, ambapo alisomea kwa miaka 10. Simiyu Wanjala anaarifu zaidi.
Jamil Hudaib ni Mlebanoni wa kwanza kusoma nchini China na kurudi nyumbani baada ya kumaliza masomo yake nchini humo. Aliweza kupita mtihani ulioandaliwa na balozi ya China nchini Lebanon na akasafiri kwenda China.
准备高考的时候，我听那个黎巴嫩广播了，中国 政府提供给 黎巴嫩政府 的 那个助学金。
Mnamo mwaka wa 1979 nilipokuwa nikiandaa mitihani ya kuingia chuo kikuu, nilijua kupitia redio kwamba serikali ya China ilikuwa ikitoa ufadhili wa masomo mawili kwa serikali ya Lebanon.
我一看，我说我，哎呀，这是我的机 会来了。
Nilisema kwa nafsi yangu, hatimaye nimepata nafasi yangu ambayo nilikuwa nikisubiri.
Baada ya mwaka mmoja wa kujifunza lugha ya Kichina, Hudaib alijiunga na chuo kikuu cha tiba cha Beijing kwa masomo ya miaka 6 ya tiba.
Mudaib anasema kwamba uhusiano wake na China umekuwa ukimsaidia katika juhudi zake za maisha yote kueneza tiba ya Kichina ya kiasili na utamaduni wa Kichina.
我在中国喝过水，吃过饭，学 过中 国的文化，所以再次感谢中国给我那么宝 贵的机会。
China ni nyumbani. Nilikunywa maji na nilikula chakula huko na nilijifunza utamaduni wa Kichina. Ningependa tena kutoa shukrani zangu kwa China kwa kunipa fursa hii adhimu ya kusoma.
我一定尽自己的所能，在 传播中华医药和中华 文化的道路 上坚定走下去。
Nimejiwekea azma ya kufanya kila niwezalo ili kuendeleza kueneza tiba ya Kichina ya kiasili na utamaduni wa Kichina.
Mtiririko wa wasafiri nchini China wakati wa sikukuu ya mwaka mpya wa jadi wa Kichina umeongezeka kwa 8% ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Hii hapa ripoti niliyoiandaa. Sherehe za mwaka mpya wa Kichina mwaka huu ni za kwanza tangu UNESCO iongeze sherehe hizo kwenye orodha ya urithi wa utamaduni wa kibinadamu usioshikika. Hamu ya kuchunguza urithi wa utamaduni wa kipekee imeongezeka na idadi ya wasafiri wanaotaka kushuhudia tamaduni za sherehe za jadi imeongezeka kwa 12% ikilinganishwa na mwaka jana. Sehemu za barafu na theluji zimevutia tena idadi kubwa ya wageni katika sherehe za mwaka mpya wa Kichina. Jiji la barafu la Harbin lililo kaskazini mashariki mwa jimbo la Heilongjiang la China, linalojulikana kwa sanamu zake za barafu za kuvutia na utamaduni wa michezo ya majira ya baridi, linabaki kuwa kivutio kikubwa cha likizo na idadi ya watalii ikiongezeka kwa 6% ikilinganishwa na mwaka jana. Ziara za kwenda Harbin zimeongezeka kwa 42%.
Umaarufu wa utalii wa barafu na theluji unaendelea kuongezeka na idadi ya watalii ikiongezeka kwa asilimia 11 ikilinganishwa na kipindi hicho mwaka jana.
Kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China hivi leo, Zakia Peng anatufahamisha kuhusu vituo vya ulinzi wa ndege karibu na mipaka ya mikoa nchini humo ambavyo vimeimarisha teknolojia za doria ili kuhakikisha usafiri salama kwa ndege wanaohama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Vituo vya ulinzi wa ndege karibu na mipaka ya mikoa nchini China vimeimarisha teknolojia za doria na mabadiliko ili kuhakikisha usafiri salama kwa ndege wanaohama, wakati nchi hiyo ikijiandaa kuanzisha mfumo kazi mpana unaohusisha njia kuu za ndege wanaohama katika mikoa mitano. Mfumo kazi huo wa kuvuka mikoa unahusisha mikoa ya Hunan, Hubei, Jiangxi, Guangdong na Guangxi utasaidia kuimarisha ushirikiano katika maeneo kama kubadilishana taarifa, vikosi kazi vya usalama vya pamoja, ushirikiano wa kiteknolojia na uhifadhi wa mazingira. Hili ni jaribio la kwanza nchini China kuongeza ulinzi wa ndege wanaohamahama kwa kuratibu juhudi za pamoja kutoka mikoa mbalimbali. Mfumo kazi huo pia utahusisha vituo vinavyowekwa karibu na mipaka ya mikoa ili kufuatilia na kulinda ndege wanaohamahama kwa kazi za ulinzi kama doria zitazofanya kwa pamoja. Kituo cha ulinzi wa ndege wanaohamahama cha Nanfeng Ao kinachowajibika na usimamizi wa ndege wanaosafiri katika njia ya kilomita 40 kilichoko katika kaunti ya Guidong mkoani Hunan kimekuwa kikiimarisha juhudi zake katika kuhakikisha usafiri salama kwa ndege wanaohamahama wanaoingia mkoani humo kutoka Jiangxi. Maeneo ya milimani yanapendwa na ndege wanaohamahama kwa kuwa upepo unaotoka kwenye mabonde unawawezesha kupaa bila kutumia nguvu nyingi. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Mtazamaji, sasa Ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Jiunge nasi ili kujifunza maneno, misemo na tamaduni mbalimbali za Kichina. Endelea kujifunza.
第五课，我6岁。
Mambo. Karibu katika daraja la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Kwanza, tuanze kwa kuchangamsha akili zetu. Kupuliza povu kwenye maandishi. Msichana mdogo anapenda kupuliza povu mbele ya mlango. Kama tu ukiweza kusoma herufi za Kichina kwenye povu kwa usahihi, povu zitaelea. Tafadhali msaidie msichana kusoma maandishi kwa usahihi na kuruhusu mapovu kupaa.
大岁多也
你
几妈爸。
月月，你几岁？我6岁。
月月，你几岁？我6岁。
月月几岁？
月月6岁。
月月，你几岁？我6岁。你哥哥多大？他也6岁。
你哥哥多大？他也6岁。
月月的哥哥几岁？
月月的哥哥6岁。
你哥哥多大？他也6岁。
Sasa tumemaliza majaribio yetu. Hebu tutazame video hii kuhusu hadithi, kisha tujibu maswali.
我家的相册。
弟弟1岁，妹妹也1岁。我7岁，爸爸35岁，妈妈也35岁，爷爷60岁，奶奶也60岁。
我家的相册。弟弟1岁，妹妹也1岁。
弟弟几岁？
弟弟1岁，
妹妹几岁？
妹妹也1岁。
我7岁。
他几岁？
他7岁。
爸爸35岁，妈妈也35岁。
爸爸多大？
爸爸35岁。
妈妈多大？
妈妈也35岁。
爷爷60岁，奶奶也60岁。
爷爷多大？
爷爷60岁。
奶奶多大？
奶奶也60岁。
Kazi ya kufanya nyumbani leo ni kusoma andiko. Kesho tutaendelea kucheza mchezo huu.
再见。
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, ndipo tunapohitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Kabla sijaondoka, chukua hii. Haujifunzi chochote kutoka kwa maisha ikiwa unajiona uko sawa kila wakati. Mimi ni Khamis Darwesh. Maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.